Block 89.
MPOKI alichelewa sana kuingia Instagram. Yaani kidogo alichukua muda kwa sababu ulikuwa huamini katika mitandao, kwa sababu ulishafanya kazi kabla hata ya mitandao, si ndio?
Yes. Kweli, kweli bro.
Ulivyoingia Instagram, vitu vya kwanza kabisa au page za kwanza kuangalia zilikuwa za kina nani na ni kwa nini?
Kwanza ni kweli nilichelewa kuingia kwenye Instagram kwa sababu watu wengi waliingia kwenye Instagram walikuwaga Facebook before.
Yeah.
Ndio maana unakuta kuna mtu sasa hivi ana followers wengi afu huoni anachokiposti.
Yeah.
Kumbe ni wale wa Facebook wamemfuata kwenye Instagram. Na sisi tulikuwa tuna Instagram ya kundi. Sasa sijaona tena mimi ni muhimu sana kuwa na Instagram personal kwa sababu ukinitafuta kwenye kundi kuna mtu maalum anakuja anambia bwana MPOKI kuna jamaa na kazi yake hivi, namba yako mpe, hivyo tunakwenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini baada ya kuja, ni ukweli mimi nimeingia Instagram 2017.
Yeah.
Okay.
Ya, na nilipata hiyo idea baada ya kwenda Marekani kwa mara ya kwanza. Nilifika kuna, unajua mimi sipendaki kukaa na wasanii wenzangu, nasema ukweli.
Mm.
Mm.
Hata kwa follow ni kipengele.
Kwa
Utatupa sababu.
sababu moja ambayo sipendi kukaa na wasanii wenzangu, mawazo yetu yanafanana.
Mhm.
Kwa hiyo nilikaa na mtu ambaye ananijua mimi vizuri, anajua napoteza nini.
Yeah.
Akaniambia naomba ufungue Instagram. Alafu akanikabidhi pia udada ambaye hata Instagram yangu mimi anaicontrol sana yeye. Ila caption mpaka sasa hivi caption nampa mimi kwa sababu lazima niwe na maneno fulani ujue huyu ni MPOKI.
Okay. Mpaka sasa hivi.
Mm.
Ya, na ya mwandiko wangu.
Mwandiko wako.
Unajua mimi kwenye simu nina mwandiko wangu maalum umelala kuli hivi.
Mm.
Kwa hiyo ananifanyia vitu vingi, yeye ndo ana upload, anafanya vitu vingi sana kwa sababu mimi sitaki kudili na vitu vyote kwa sababu mimi nataka pesa ninayopata nigawane na wenzangu.
Yeah.
Mimi sio mchoyo, ndio maana unakuta hata wapiga dili wengi wa serikalini wanaenda jela wenyewe. Ukitaka kuishi vizuri kula na watu. Lazima
Mm.
Nakubali.
niwe na mtu ana professional yake, bwana fanya hiki, bwana mshikaji unajua kuendesha, niendeshe.
Yeah.
Shafika level hizo.
Mm.
Yeah.
Bwana natafuta dada wa kazi akae hapa, natafuta mtu personal assistant wangu akunielekeza vitu vingi afanye hivi. So mimi napokea simu, mimi nahangaika na mafoleni, mimi namjibu mtu nitakuja UMC kwenye harusi.
Yeah.
Mm.
Mimi sio Mungu wa Kihindi, sina mikono 10.
Aya.
Kwa mimi nafanya vile vitu ambavyo naona sasa hivi naweza nikagawana na wenzangu.
Kweli.
Unavyoongea hivyo una sound kama ni mtu ambaye hayupo interested.
Hajaniambia kwanza page alizoangalia za kwanza kabisa alivyoingia.
Page ulizoziangalia kwanza.
By the way.
Okay.
Mimi Tanzania, kwa hususan kwanza mimi wa kwanza kabisa kumfollow FID Q.
Farid Kubanda.
Ndio alikuwa wa kwanza.
Wa kwanza kwa sababu mtoto wangu wa kwanza au mtoto wangu anaitwa Faridi ni kwa sababu ya FID Q.
Anaitwa Farid.
Oh.
Nakubali.
Na Faridi mimi akinikuta tukionana ananiita baba.
Nakubali.
Yeah.
Yes, hilo la kwanza. Lakini pia nikafollow page ya Mwana FA. Mwana
Okay.
Mhm.
FA ni mtu ambaye siku nyingi sana tumeaso wote.
Tangu Embamba.
Nikafollow page ya AY. Nikamtafuta GK naona sielewi.
Haji.
Haji kabisa.
GK unajua kuzoom
Yani
Hayupo.
sana.
na mzumu
Yuko East Coast huko.
Wapi?
haonekani kama yuko kwenye kiwango cha lami. Sasa jamaa, hebu ngoja.
Nakubali.
Nikaanza nikaja kwa mtu ambaye ameinspire watu wengi, katafuta ajira kwa watu wengi, Nasibu nikamfollow.
AY.
Kwa hata ukiangalia katika wasanii wa Tanzania nimemfollow Nasibu, nimemfollow Mwana FA, FID Q.
Mwana FA, FID Q, AY.
Hapana, AY sijamfollow.
Jafo. Alikiba.
Hapana, sijamfollow.
Kwa nini?
Kwa nini AY haijamfollow?
Na Alikiba.
Kwa nini sijamfollow Msagasumu?
Nataka kujua, mimi sitaki kujua kuhusu Msagasumu MPOKI.
Yaani MPOKI ukichomoa waya na anachomoa waya.
Mimi nataka kujua.
Nisikilize.
Mimi naenda kuzima kwenye main switch.
Nisikilize.
Kwa nini?
Joti sijamfollow.
Kwa nini?
Mimi nahisi mimi comedy zangu sitaki zifanane. Unajua kumfollow kutomfollow mtu sio kama umpendi. Wekeni sawa hilo. Mamangu ana Instagram na sijamfollow, simpendi mamangu.
Unampenda?
Unampenda.
Yeah, kwa hiyo mimi nimemfollow kwenye kundi letu, nimemfollow McLegan Kipala. Yule shemeji.
Okay,
Ni kwa
Yeah.
shemeji.
sababu ndo mtu ambaye nikiangalia tu kwanza nacheka.
Kipala Makilega.
Na naogopa kuwa follow wengine kwa sababu unaona kama kuna vitu vitaingiliana. Naona juzi hapa watu walikuwa wanafanya comedy za ku Tanzania na Kenya.
Yeah.
Kila mtu anakuja DM, MPOKI mbona ili Kiomondi kafanya, mbona ufanye? Mbona Idrisa Sultani kafanya?
Yeah.
Nikamwambia mbona wao weupe mimi mweusi. The issue is kwamba kila mtu ana njia zake za kupita.
Nakubali.
Comedy na ethics.
Yeah.
Yeah.
Ethics kwa Kiswahili ni maadili, eh?
Maadili.
Maadili.
Yeah. Kwa hiyo
Labda hapo angesema hapo hapo kwa McLegan.
Hivi comedy.
Amesema ana imani yake ni kubwa sana kujifunza kwa McLegan. Kitu gani ambacho sasa kitu gani ambacho ni anacho zaidi kuliko wengine?
Sio imani, yani ananichekesha. Yuko tofauti. Yaani utofauti, wewe tofauti hujui.
Utofauti ni nini yani sasa? Maana sisi hatuelewi. Yaani sisi hatuelewi kwa sababu sisi ni mashabiki ambao tunaangalia pale.
Mama Bele.
Au karakta ipi ambayo ndo tofauti kwa sababu naye ana karakta nyingi.
Alafu kuna kitu pia watu wakielewe kwamba Kama sijamfollow Jonijo sio kwamba sioni vitu vyake.
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo yani unajua McLegan ana zile, unajua ile una mdomo wake anavyofanya.
Mdomo chura wewe.
Alafu mimi namuona gani ni mjinga wa kiwango cha lami.
Block 89.